Hello, hello guys, I hope natumaini mko poa. Mr. K tena kutoka AfroEast Media. So isitoshe leo tuko kama timu ya AfroEast Media tumepata nafasi ya kurudi kumtembelea mzee wetu tulioongea naye juzi hapa awali.
Mimi natakiwa aninunulie simu ndogo mimi ya kutumikisha.
Kwa nini sasa wao hutaki hiyo simu kubwa?
Mimi sitaki kwa kuwa nataka ndogo, ile kubwa itanizidi kuifanyisha kazi hiyo yote.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
So sisi kama timu ya AfroEast Media, kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu katujalia, tumeguswa na moyo kwa ule mzee, tukasema angalau tumnunulie simu ndogo ambayo alikuwa anahitaji. So acha basi tupate nafasi ya kwenda kuongea na mzee wetu, tujue je, mzee wetu ata react vipi kuona tunamletea simu kama hii. Je, mzee wetu ataichukulia vipi kuona zawadi yetu ambayo tunamletea kama AfroEast Media. So guys, acha tugo. Let's go. Wetu naona yuko hapa ametulia, inaonekana ni security kwenye gallery. Zu, mzee, habari za saa hizi? Uko sawa mzee wetu?
Salama mzee. Wanasema
Tupo.
Unaendeleaje na hali?
Mimi naendelea vizuri.
Hey. So isitoshe leo tumepata nafasi ya kukutana na wewe tena.
Tumekutana hapa, nimeshukuru.
Nimeshukuru. So asante sana mzee wetu. So sisi kama vile familia ya AfroEast Media tumepata nafasi ya kuja hapa kukuona.
Yes.
Tumerudi kwa leo ombi lako ambalo ulikuwa unalisema kwamba unahitaji simu ndogo, hautaki simu kubwa. So acha tupate nafasi tukufikishie zawadi yako. Sisi kama AfroEast Media tumepata nafasi ya kukuzawadia hii simu ndogo ambayo tumekuletea mzee wetu.
Yes. Hapa.
Ya, hii ni simu ambayo ina kila kitu, betri mpya, chaji, kila kitu kimeenea, iko full box.
Yes. Yes.
Sijui unasemaje sasa kwa kuiona?
Hapo nimeshukuru.
Umeshukuru.
Nimeshukuru hapo. Mungu awaongezee baraka kuanzia leo na siku zingine ambazo zinakuja au zinapita, na ile miaka ilipita au nyingine inakuja.
Asante sana. Yeah.
Hapo Mungu ataendelea kuwaongezea baraka.
Asante sana mzee wetu.
Mambo haya ambayo mlifanya, Mungu awaongezee.
Ndio.
Mahali popote mtafika, mtapata baraka ya Mungu.
mzee, mimi niko na swali kidogo.
Yes, chaguo na mimi nitakwambia tu.
Oh, sawa sawa.
Kwa lugha ya Kiswahili mimi nasikia moja kwa moja.
Ah, okay, tunaongea kwa lugha ya Kiswahili.
Eh,
Sasa kwa gisi unapata hiyo simu yani kivyako unajisikia aje?
Mimi nazisikia roho yani hapa na, yani nakucheka naweza yani ngapanda mlima kama kuruka kama ndege.
Eh.
Unajua ndege inaruka.
Ah.
Unaona ile si ndege inaruka ile.
Yeah.
Na mimi napanda mlima kama vile.
Sawa. Na swali ingine. Kwa hivi katika vizazi hivi ambavyo tuko yeko ni vizazi ambavyo vinapenda tumia simu kubwa kama na hizi, ushasikia.
Kubwa kama hizi.
Sasa wewe kwa kupenda simu ndogo, yani imekutokea aje vipi?
Mimi kupenda hii simu sasa ni ina betri kubwa naona.
Yeah.
Sasa kuna zingine zile za Tecno zile za zamani unajua zile zeusi.
Yeah.
Zeusi unajua cheusi.
Yeah.
Yeah.
Sasa ile na mimi wizi waliniibia ile simu nilikuwa nayo. Sasa kuibia ni kawaida na watu wengine wanaibia. Alafu mambo hayo ni ya kila mtu yoyote ambao anaibiwa vitu vyake.
So guys, isitoshe leo tuko na mzee wetu ashashukuru, tumepata nafasi ya kumfikishia zawadi yake. Sisi kama AfroEast Media, mzidi kutufuatilia tu guys.